Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo nikikukaribisha katika tafakari ya siku hii ya leo. Hii ni Mobile Church na siku hii ya leo nitaendelea na somo letu vifungo hatari vitesavyo wengi. Na siku hii ya leo niko katika eneo au hatua ya 4, na nitakwenda kuzungumza kwa habari ya chale mtu alizochanjwa kwenye kiuno, maeneo ya kiunoni. Naomba unisikilize vizuri, unielewe, kwa sababu eneo hili ni nyeti sana, linakuhusu wewe na uzao wako. Na wengi kwenye hili eneo wanapitia changamoto kubwa sana. Wengine wameshindwa kupata ndoa, wameitafuta ndoa kwa gharama kubwa sana. Mabinti wengi wametamani kuolewa lakini imeshindikana, na wengine wamefanikiwa kuingia kwenye ndoa lakini ni mateso, kupata watoto imekuwa ni shida kubwa. Leo nikupe siri, unisikilize vizuri ili upate kunielewa. Wanapochanja kwenye eneo la kiuno, ukiwa umekaa chini, miguu yako miwili, mguu wa kushoto na mguu wa kulia, ukiweka mkono wako kupanda kutoka kwenye paja la mguu wako wa kushoto wa kulia kwenda moja kwa moja mpaka eneo la kiuno, utaona wamechanja maeneo hayo, upande wa kushoto na upande wa kulia. Au wakati mwingine wanakuwa wamechanja usawa huo huo wa mguu, upande wa mbele na upande wa nyuma, au wakati mwingine wanachanja kuzunguka kiuno chote. Sasa naomba unisikilize vizuri upate kunielewa. Lengo kubwa linakuwa ni kukushika wewe kwenye eneo la uzao na uzazi wako. Ina maana wewe mwenyewe binafsi wakitaka upate uzao au usipate, au utakapopata uzao, ule uzao wako unakuwa chini ya milki ya shetani. Naomba unisikilize vizuri kwa sababu huu ni utafiti, si vitu vya kukurupuka. Wewe kaa chini, jitafakari, alafu pata muda wa kujikagua mwili wako. Angalia ni maeneo gani umepigwa chale, alafu angalia matokeo. Na ninatamani nyote mnayenisikiliza mpate lile somo kamili, upate muda wa kulisoma, ulitafakari, alafu litakupiga picha ujione yale yote unayopitia, labda mikosi, mabalaa, nuksi, unachumbiwa, unaachwa, anakuja mchumba vizuri, anafika mpaka na kwenu, lakini mwisho wa siku anagairi, safari inaishia njiani. Nini manake? Hizo chale zina vitu umewekewa ndani yako, na wengine wanalala usiku wanaweweseka, wanaota ndoto chafu, wanaingiliwa na mtu, kumbe ana jini ambalo liliingia katika maisha yake muda mrefu na ndio limemshikilia, hawezi kabisa kuingia katika ndoa. Twende kwenye maandiko katika kile kitabu cha Kutoka ile sura 20, nitasoma kuanzia mstari wa 3 hadi wa 6. Biblia inasema, usiwe na miungu mingine ila mimi, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni wala kilichoko chini duniani wala kilichoko chini majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapitiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao. Mstari wa 6, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Sasa naomba unisikilize vizuri. Shetani yeye huwa yupo kazini kusimamia nini Mungu amesema. Usipotambua Mungu amesema nini katika maisha yako, pale ambapo unapotakiwa toba ufanye toba, pale ambapo unatakiwa kujiambatanisha katika ahadi za Mungu ukae kwenye ahadi za Mungu ili sasa uweze kufunguliwa na kuwekwa huru. Kwa hiyo katika eneo hili yamkini tayari anajua kwamba ameshakushika kwa sababu wewe ulikwenda kwa mganga, na yamkini wengine mlikwenda wenyewe, ukakaa chini ukachanjwa na ukatoa sadaka ukamlipa na mganga fedha. Sasa shetani amekubana hapo. Alipokubana hapo, kila ukitaka kunyanyua mguu hatua moja, matokeo yake unakuja kushangaa umerudi nyuma hatua 3. Kiko kitu chenyewe ni hizo chale unazotembea nazo. Sasa dawa ni kutambua kwanza tatizo lako ni nini, alafu hatua ya pili sasa ndio unatafuta suluhisho eneo sahihi, si kwa mganga tena. Mganga hawezi kukusaidia, hizo ni dhambi mara mbili. Neno limeshasema kwamba usiwe na Mungu mwingine, usitegemee kitu kingine badala ya Mungu ukakitumikia na kukiabudu na kukitolea sadaka. Wengi mnapoenda kwa waganga, wengine wanaambiwa peleka kuku, mbuzi au vitu fulani fulani. Hiyo ni ibada. Kwa hiyo nikusihi sana, Katika hii hatua ya nne, chunguza maeneo ya kiuno chako. Je, umechanjwa chale? Alafu sasa tutakapofika kwenye wakati wa maombi, ndipo sasa nitakapokupa somo ni kwa jinsi gani ulisome na kulitafakari, na maandiko yako mengi ndani ya somo hilo. Alafu utareverse, utafuta kabisa hizo chale na mambo yako yatakaa vizuri, utakuwa super kabisa, na wachawi na waganga hawatakugusa tena, kwa kuwa sasa uwepo wa Mungu utakuwa ndani yako. Endelea kufuatana nami, endelea kushare message hii kwa watu wengine wajifunze. Tuing'oe kabisa roho ya uganga na uchawi ambayo inatesa watu katika maisha yao. Na endapo ungependa kuokoka siku hii ya leo, andika neno kuokoka, tuma kuja kwa namba hii ya 0755 700 820, nawe utapata maelekezo mazuri kabisa, na hatimaye utakaa mwenye furaha na mwenye amani katika Kristo Yesu. Ukae na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo hadi tutakapoonana tena wakati mwingine. Bye bye.
Mobile Church, kanisa linalotembea chini ya mpako wa mafuta wa Bwana Mchungaji Adam Kiwia, wanao uwezo wa kukufikia popote ulipo ulimwenguni kwa neno lililo hai, maombi na kwa maombezi kila siku kupitia Sopra School of Prayer. Luka 11:1 ni uamsho mkuu Tanzania yote, kiroho, kiuchumi, kielimu na uongozi pia. Mobile Church na mikesha mikubwa kila Ijumaa kwa njia ya mtandao. Tembea na nguvu za Mungu popote ulipo ulimwenguni, na ili kujiunga nao tuma neno pamoja kwenda nambari 0755 700 820 kwa watu wote. Mobile Church, maombi silaha tosha, hirizi mzigo.
Omemma. Hey! Otu aka Chineke m si atọ m.